Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba sote kwa pamoja tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tuko mbele yako sasa hivi Bwana, tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 492, je, Yesu alitoa ujumbe wa Eliya? Na hii ni sehemu ya tatu, sehemu ya kumalizia. Nataka tuangalie Yesu, je, alifanya nini? Somo la maandiko Malaki 3:1. Angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Utangulizi. Ujumbe huu ni sehemu ya tatu kuhusiana na maswali ya udadisi kwa Bwana juu ya mafundisho ya Walter Veith. Moja katika video yenye kichwa vipimo viwili, ambayo inarejelea sehemu ya pili ya roho wa Eliya ambayo alipewa Elisha. Unajua siku zote wana nikiangalia mitandao nikakuta watu wanajimwambafai hapo, wanaongea nasema hivi kweli. Wakati mwingine naenda kwenye vitabu naanza kulinganisha vitabu vya Ellen G. White na kumuomba Mungu, hivi ndivyo ilivyo. Unakuta mbona huyu mtu pamoja na kwamba ni big head, ni msomi, ni charismatic preacher, anakosea hapa na hapa. Kwa sababu Eliya na Elisha walikuja muda mrefu kabla ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuja katika roho wa Eliya katika nyakati za Kristo. Swali nililokuwa nalo kwa Bwana ni je, ni sehemu gani ya roho ambayo Yohana Mbatizaji alipewa? Yaani kwamba Eliya alipata roho sehemu gani? Elisha, Yohana Mbatizaji na sisi kipindi hiki. Na mpaka sasa imekuwa wazi kwamba Yohana alipewa vipimo vitatu vya Roho Mtakatifu au triple portions. Hata sisi wakati huu ni kwamba bi harusi wa mwisho wa Yesu Kristo atapewa vipimo vitatu au triple portions ambavyo vitaweza kujibu makosa yote yanayowahusu watu wa Mungu wakati wa mwisho. Yaani Usije ukakurupuka kwamba nahubiri ujumbe wa Eliya. Ujumbe wa Eliya bwana, usije ukakurupuka hivyo. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ujiulize kwamba nahubiri ujumbe wa Eliya au la. Kuna jinsi ya kupeleka ujumbe wa Eliya, sio kuamka tu. Je, umeitwa? Lazima kuna vigezo ambavyo tunakupima. Upembuzi yakinifu. Kutokana na uvuvio ni kwamba Mungu anaona jaribio la Walter Veith la kudhihaki kuhusu harufu mbaya kwenye safina akilinganisha na harufu mbaya kanisani kutokana na uasi wa dhambi waziwazi kama chukizo. Yaani huyu Walter Veith msomi mzima anachukua kwamba harufu ya kinyesi cha wanyama kipindi cha Nuhu eti ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni chukizo, analinganisha na dhambi. Dhambi na kinyesi wapi na wapi? Huu ni unajisi, huu ni uchafu. Sasa anavilinganisha hivyo, anasema kwamba njoo kanisani tu, hata kama kuna dhambi zinanuka, eti weka kitambaa kwenye nini, kwenye pua yako. Nasema look at this man, angalia huyu mtu. Harufu mbaya ya wanyama kwenye safina haipasi kulinganishwa na uasi mkubwa wa wanadamu kanisani. Mungu anasema wapige kelele kwa sauti kubwa na kuonesha watu wangu dhambi zao. Isaya 58:1. Nuhu na watu wengine waliokuwa ndani ya safina walikuwa waadilifu na hawawezi na hawapaswi kulinganishwa na waasi imani wa kibinadamu. Hawa waasi wa dhambi waziwazi huwezi kulinganisha nao. Je, Yesu aliziba pua zake na kujibandika kwenye sehemu fulani katika hekalu la waasi la wakati huo? Eti alikwenda kwenye hekalu, aliposema nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, aliondoka na kuaga moja kwa moja. Hakusema eti ngoja niendelee nitalifanyia matengenezo. Biblia inatufundisha kufanya hivyo wapi? Hayo ni maagizo ya kishetani ya mtu ambaye anawafundisha watu wa Mungu kubaki katika mchakato mpya wa waasi hadi uharibifu wa Ezekieli 9 uanze hapo, kuwachinja wanaume, wanawake na watoto wadogo. Ezekieli sura ya 9. Yaani mtu anasema matengenezo ni humu tu. Hapana, unatakiwa kutoka. Haya si maagizo ambayo Yesu, wanafunzi wake na Yohana Mbatizaji walitoa. Hakujaribu kufanya kazi na viongozi wa waasi. Aliwauliza ni nani aliyewaonya kuhusu ghadhabu ijayo, naye akawaita kizazi cha nyoka. Hawakupaswa kuonywa kuhusu uharibifu uliokuwa ukiwajia. Na kanuni hiyo hiyo inatumika leo. Ni viongozi wa waasi walioleta uasi miongoni au ndani ya kanisa. Kwa hivyo Mungu hawaonyi kuhusu adhabu yao inayokuja. Anajua hawana nia ya kutubu. Mafarisayo, yani wao lengo lao sio kutubu, ni kuanza kutafuta tafuta tu makosa. Tusome Mathayo 3:7 ambapo anasema kwamba hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Na Luka 3:7 anasema, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Walter Veith analifanya hili kuwa jambo la mzaha akisema, tumia tu pini kwenye kitambaa juu ya pua yako na gundi imara chini ya matako yako na ujibandike kwenye benchi, kimaanisha kubaki katika mchakato mpya ambao hatungewahi kujiunga nao. Haijalishi unafanya nini. Hilo sio ambalo Yesu, wanafunzi wake na Wakristo wote wa kweli walifanya kujibu uasi wa Israeli. Rekodi inasema kwamba Kristo alikuwa Mprotestanti na kwamba yeye na wanafunzi wake walijitenga na dini ya mitindo na sherehe. Rekodi pia inasema kwamba katika kila kizazi kilichofuata watengenezaji wa kweli walijitenga na kanisa la baba zao kwa sababu moja iliyotajwa. Viongozi wa kanisa hawangevumilia nuru. Achilia mbali ukweli kwamba daima imekuwa viongozi ambao walileta uasi. Yaani always katika kila mchakato ring leaders have been the leaders. Viongozi ndio waliokuwa wanaliuza kanisa. Na always it is the apostasy proclaimed in silence. Ni uasi unaohubiriwa katika kimya kimya. Zingatia.
Wakuu wake, yaani viongozi, katikati yake, katikati ya Yerusalemu, katika muktadha, ni kama mbwa mwitu wanaorarua mawindo, kumwaga damu na kuharibu roho ili kupata faida isiyo ya haki. Ezekiel 22 mstari wa 27. Mathayo 7:15 anasema jihadhari na manabii wa uongo. Webster's inawafafanua manabii kama wawakilishi wa Mungu, yaani viongozi wanatakiwa kuwa wawakilishi wa Mungu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na Mathayo 10:16 anasema hivi, tazama mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Matendo 20:29 anasema, kwa maana najua hili ya kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kati yenu, wasilihurumie kundi. Nabii Mkristo ninayemjua alisema kwamba baada ya kifo chake mabadiliko makubwa yangetokea. Hilo ndilo hasa lililotokea, na huyu nabii mke ni nani? Ni Ellen G. White. Mchakato mpya, shirika jipya lililoundwa miongoni mwa na ndani na wanawali waliolala. Wanawali hao wote walisinzia na kulala kulingana na Mathayo 25. Walilala bila kujua isipokuwa walinzi wachache waaminifu kama M.L. Andreasen. Mtengenezaji mwingine anaitwa Andrew Henriquez anasema kwamba lazima ubaki katika mchakato mpya wa uasi ili ustahili kuwa mmoja wa watakatifu 144,000. Yaani yeye anategemea kwamba 144,000 watatoka ndani ya kanisa la SDA. Hivi Yohana Mbatizaji wakati Yesu anakuja alikuwa bado yuko kwenye hekalu la Yerusalemu? Hawa 144,000 hawana tofauti na Yohana Mbatizaji, walishatoka kitambo, wanafundishwa jangwani na Mungu jinsi ya kukabiliana na dunia hii wakati wa Sunday Law. Je, hivyo ndivyo ilivyotokea katika siku za Kristo wakati Yohana Mbatizaji alipomtayarishia Yesu bi harusi katika nafsi ya wanafunzi, na walipotiwa muhuri kwa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, walipokuwa wakijificha kutoka kwa viongozi wa hekalu walioasi katika chumba cha juu cha kanisa la nyumbani. Walitiwa muhuri na kufungwa katika Yerusalemu ya kweli, si shirika la hekalu lililoasi. Kumbuka hii Yerusalemu ilikuwa makao makuu ya makanisa haya mawili, Sanhedrin ni kanisa la Kiyahudi na kanisa la Yesu la mitume. Hawa walikuwa wanakutanika kwenye chumba cha juu, hawa nao wanakutanika hekaluni. Uvuvio na historia viko wazi kwamba mwitikio wa Yesu, wanafunzi na Wakristo wote wa kweli wakati huo umeandikwa kama mfano kwetu kufuata katika hali yoyote ambapo uasi wa dhambi wazi unaruhusiwa kukua na kuendelea katika kanisa lolote lililohusisha dhehebu lolote. Makao makuu ya wanafunzi yalikuwa Yerusalemu na makao makuu ya hekalu yalikuwa Yerusalemu. Wanafunzi waliunda makanisa ya nyumbani na kuwakusanya Wakristo wote waaminifu katika makanisa ya nyumbani. Yerusalemu ya kweli ilikuwa wapi? Katika makanisa hayo ya nyumbani au katika hekalu lililoasi huko Yerusalemu? Ati ilikuwa ni katika makanisa ya nyumbani au Sanhedrin, ile hekalu? Wakristo wote walifungwa wapi na wanafunzi wakiwatia muhuri kwa ajili ya mbingu? Unajua jibu? Manyumbani. Wakristo wa kweli wako wapi? Manyumbani, sio kwenye hizo sherehe hizo na kaida za kujimwambafai. Yesu aliwaambia viongozi wa shirika lililoasi kwamba walikuwa wa baba yao Ibilisi. Aliwaita sinagogi la Shetani. Ni wema gani wa kuokoa ungekuwa kwa shirika lolote kama hilo? Wakati wa kifo cha Kristo msalabani, uwepo wa Mungu uliondoka katika kanisa hilo lililoasi. Kwa hivyo mtu yeyote angewezaje kufungwa katika Yerusalemu iliyoasi au Yerusalemu ya kiroho ya kisasa iliyoasi, kama Andrew Henriquez anavyosema wako eti hata huko ndani ya SDA wako wanaofungwa kwa ajili ya nini? Ya kuokolewa. Fikiria hili kila wakati unapomsikia akisema maneno haya. Yuko wapi Eliya? Nadhani nimeshamsikia Andrew Henriquez. Yuko wapi Eliya? Charismatic preacher, smart, handsome, Lakini anapokuja kulinganisha haya maandiko nasema, did he take a theological degree? Yani angekuwa amechukua shahada ya theolojia akarejea kwenye vitabu vya Ellen G. White asingefanya makosa kama haya. Anasema yuko wapi Eliya kwa dhana ya juu kwamba yeye ni sauti ya Eliya kwa wasikilizaji wake. Kuwa Eliya unahitaji kuwa very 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 smart. Kwa hivyo Andrew anaongoza wafuasi wake kubaki kwa ajili ya machinjo ya Ezekieli 9 kama vile Walter Veith, Doug Batchelor, Vance Farrell walivyo, na kama wote wanaosema bakia kwa ajili ya kuuawa wanavyosema, kwa sababu Mungu anasema machinjo ya Ezekieli 9 yanaanzia patakatifu pake lilokuwa kwanza kanisa lake, yani hii SDA. Ndio maana wanaambia kwamba mnavyoona hivi vikanisa vinavyomeremeta, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafanya fundraising, wanajenga makanisa mazuri. Hatuko mbali sana, na bahati nzuri vita vya Irani na Marekani vimeshaanza, na hii ndiyo yardstick. Ikishaisha hiyo, next ni Sunday law, na ndiyo pembe ndogo itainuka, maana Marekani inaenda kuanguka kiuchumi moja kwa zote. Pembe nne zitainuka, na katika hizi pembe nne itakayodumu na kutawala ni nini? Pembe ndogo. Sasa pembe ndogo ikishainuka, swali inakuja, mtakuwa wageni wa nani? Yesu hakuambia viongozi wa Yerusalemu walioasi kwamba yeyote ambaye wangemfunga duniani angefungwa au kuwekwa muhuri mbinguni. Aliwaambia maneno hayo viongozi wa Yerusalemu ya kweli, kanisa la Yerusalemu la kweli lililoanzishwa na wanafunzi na makao yao makuu huko Yerusalemu pia. Kwa hivyo mwanamume aliyevaa bafta alipopitia Yerusalemu kabla ya uharibifu wake kuanzia mwaka wa 27 BK hadi 70 BK, wakati wa uharibifu wa Yerusalemu, alipitia makanisa yote mawili yanayowakilisha Yerusalemu, Yerusalemu ya kweli na Yerusalemu iliyoasi, na kuweka alama kwa wale katika kila kambi. Wengi hutafsiri vibaya Ezekieli 9 kusema kwamba mtu lazima abaki katika Yerusalemu fulani ya kiroho iliyoasi ili kupokea alama kutoka kwa mwanamume aliyevaa bafta, yaani Yesu Kristo. Hilo haliwezi kuwa mbali na ukweli. Uwepo wa Kristo haunukii katika makanisa yaliyoasi. Ile yani yale manukato kwenye makanisa yaliyoasi hakuna kabisa uwepo wa Kristo. Anaishi tu miongoni mwa wale wanaoshika na kutii amri zake kwa msaada wa neema au Roho wake Mtakatifu iliyotolewa kwa ajili ya utii kulingana na Warumi 1:5. Roho Mtakatifu anawafundisha mambo yote, na hilo linajumuisha kanuni za sheria yake. Wote watafundishwa na Bwana. Wako manyumbani, lakini kuna uniformity, maana Roho ndiye mwalimu na anatufundisha wote. Sifa ya pekee kati ya hawa watakatifu 144,000 sasa hivi hawafahamiani, lakini ile eternal verities, kweli za milele zote zitaunganisha dunia nzima. Mungu hangewaamuru watu wake kufanya chochote ambacho hakiwezekani kufanya kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu, na ni kupinga na kuiondoa nguvu ya Roho Mtakatifu kufundisha kwamba yeye hawezi kutoa nguvu za kutosha kushika amri zake. Amos 5:21 anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Walter Veith anasema kwamba njia pekee ya kupambana na makosa ni kufundisha ukweli. Je, hivyo ndivyo Yesu alivyofanya? Je, alibaki kwenye hekalu lililoasi na kufundisha ukweli au alikabiliana na makosa? Je, Yesu alitimiza Isaya 58:1 au anatuomba tufanye jambo ambalo hakufanya? Je, kila nabii kwa Israeli na Yuda alipiga kelele na kuonesha dhambi zao au walitaja tu ukweli bila kuonesha makosa yao? Vitabu vya unabii vya Biblia vimejaa vilio vya sauti ili kuonesha watu wa Mungu dhambi zao. Hakuna anayeweza kukataa hili, na wote hawasemi kulingana na ushuhuda huu wa kihistoria kama ulivyoandikwa katika Biblia.
Wanakiuka Isaya 8:20 inayosema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Na hivyo wanashindwa mtihani mkuu wa nabii wa kweli. Kwa wazi, Walter Veith na Andrew Henriques wanashindwa mtihani huu kwa kusisitiza kwamba wafadhili wao wabaki katika mchakato mpya wa uasi ambao hatungewahi kujiunga nao, kama wanavyofanya wote wanaoshauri kubaki kwa ajili ya machinjo ya Ezekieli 9. Unajua wale tithers, wale wanaotoa zaka na sadaka ndio kama wafadhili wao. Anaogopa nikiwaambia maneno magumu tayari watanikimbia. Na watu wengi hawako tayari kwa hilo. Hasa mtu aliyezoea kula vizuri na kukaa kwenye kanyumba kazuri anaogopa nikisema ukweli, hey, zaka zote zinaenda. Magugu na takataka zilikusanywa wapi katika utimilizo wa kwanza halisi wa Ezekieli 9 kuanzia mwaka 27 hadi 70 BK? Magugu na takataka vilikusanywa wapi? Katika kivuli kibainishi cha yajayo au kielelezo cha utimizo wa kwanza halisi wa Ezekieli 9, Mungu anatuambia haswa mahali ambapo waovu walikusanywa. Tafadhali ombeni katika hatua hii kwamba hamtawahi tena kutilia shaka mahali ambapo waovu walikusanywa. Manabii wote wa uongo katika mchakato mpya wanasema kwamba magugu na miiba vitakusanywa Babeli. Ni kweli kwamba kuna baadhi watajiunga na Babeli kwa hiari kama vile baadhi wanavyofanya sasa kwa kuendelea, lakini Mungu hukusanya wapi takataka kwa ajili ya kuchinjwa, kuchomwa na kuyeyushwa? Jibu la Bwana ni Ezekieli 22 mstari wa 19, nitawakusanya kati ya Yerusalemu au kati ya SDA. Tuangalie Ezekieli 22 tuanzie mstari wa 17 ambapo anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli imekuwa taka za fedha kwangu, wote wamekuwa shaba na bati na chuma na risasi kati ya tanuru, wamekuwa taka za fedha. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa taka za fedha, tazama, nitawakusanya kati ya Yerusalemu, kama vile watu wakusanyavyo fedha na shaba na chuma na risasi na bati kati ya tanuru, ili kuvifukutia moto na kuviyeyusha. Ndivyo nitakavyowakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawalaza huko na kuwayeyusha. Naam, nitawakusanya na kuwafukutia moto wa ghadhabu yangu, nanyi mtayeyushwa kati yake, kama fedha iyeyushwavyo kati ya tanuru, ndivyo mtakavyoyeyushwa kati yake, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimemwaga ghadhabu yangu juu yenu. Mstari wa 23, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu, yaani mvua za masika hakuna. Dokezo ni kwamba haijasafishwa, hakuna mvua au Roho Mtakatifu. Lini? Katika siku ya hasira. Soma yote kuhusu siku ya ghadhabu katika Ufunuo 14. Mstari wa 25, fitina ya manabii au viongozi wake imo ndani yake. Kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Dokezo hapo, wanawaibia wajane waume zao. Yaani Yesu ndio mume wake, lakini wamemuondoa kwa njia ya mafundisho ya uongo. Wanawaibia wale ambao wanaweza kuwa bi harusi wa bwana harusi Yesu Kristo. Mstari wa 26, makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Mstari wa 27, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo, ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, Wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, na wamewaonea wageni bila haki. Dokezo hapo, soma kuhusu ulaghai wa Davenport mtandaoni. Nenda kasome mchezaji wa kamari, jinsi wajane walivyoibiwa akiba yao ya maisha na kuachwa bila chochote. Nami mstari wa 30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Dokezo hapa, baada ya Wakristo wote waaminifu kukusanyika katika makanisa ya nyumbani, hakukuwa na mtu mmoja miongoni mwa waliosalia ambaye alipaswa kuunda ua au kusimama kwenye pengo ili Mungu asiharibu hekalu la mji wao. Mstari wa 31, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Ezekieli 22:17 hadi 31. Mungu anasema wenye dhambi watapepetwa kutoka Sayuni, na Sayuni ni kanisa la mbinguni. Waebrania 12:22 na 23. Na wanaume waaminifu ambao ni wawakilishi wa kidunia wa kanisa la mbinguni. Mathayo 13 inafundisha ukweli huu. Ni viongozi waasi ambao wamefundisha kwamba wabaya wanaacha mchakato wao mpya wa uasi na kuacha umesafishwa na kutakaswa, na kwamba ndipo kipawa cha Roho Mtakatifu kimesema watawafundisha washiriki wao kushika Jumapili, na kwamba wakati hatari kwa kanisa itakapokuwa kubwa zaidi, wajumbe wake watakuwa wakifanya kama mazoea ya ulimwengu yalivyo. Wakati ambapo hatari kwa kanisa ni kubwa zaidi ni wakati wa ulazimishaji wa alama ya mnyama. Mungu anasema kwamba Ezekieli 9 itatimizwa tena kiuhalisia kwa sababu wanawake saba wote wakiwa makanisa yaliyopangiliwa rasmi wakati wa mwisho, yaani Isaya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, wanafanya mambo yao wenyewe, wakila mkate wao wenyewe, yaani amri zao na mafundisho ya wanadamu, yaani ushirikina na mafumbo ya kanisa linaloibuka, yaani emerging church. Na wamevaa mavazi yao wenyewe, mavazi yao wenyewe ya kujihesabia haki kulingana na juhudi zao za kujifanya miungu kwa kumpata Mungu ndani. Hii ndiyo sababu makanisa yote rasmi yatapata utimilizo mwingine halisi wa Ezekieli 9. Huku yule anayedai kipawa cha unabii na nuru iliyopanuka atahukumiwa vibaya zaidi kwa sababu alijua ukweli na akaukiuka hata hivyo. Hilo linamfanya kuwa mbaya zaidi kuliko waabudu sanamu za kipagani machoni pa Mungu. Walter Veith anasema kwamba anaogopa kuwaleta watu katika kanisa lake kama vile anavyopaswa kuwa. Kwa nini? Tusome Mathayo 23 mstari wa 15 ambapo anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja mwongofu, na kisha kufanywa mnamfanya kuwa mtoto wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Mathayo 23 mstari wa 15. Je, Walter Veith anazunguka bahari na nchi kavu ili kuwafanya watu waongofu? Ndiyo. Na kisha anawaagiza watie pini kwenye kitambaa puani mwao kwa juhudi za kuepuka uvundo wa uasi. Eti, hayo madhambi haya, msiangalie jamani, kanisa hili ni hospitali tu. Yaani anasema kwamba na gundi imara kwenye matakao yao. Anasema kanisa ni hili linatunza siku ya Sabato, weka na gundi kabisa, utulie, ili wajibandike kwenye mchakato mpya wa uasi bila kujali unafanya nini, ambapo Ezekieli 9 itaanza kiuhalisia na kuchinjwa kwa wanaume, wanawake na watoto wadogo. Hata hajaribu kushughulika na Ezekieli 9 wala Andrew Henriques hafanyi hivyo.
Yeyote anayewaunga mkono watu hawa kwa zaka takatifu atawajibika kikamilifu kwa mafundisho yao ya mauaji. Ni ujumbe gani huu mzito zaidi kati ya zote wa onyo unaostahili kwako, rafiki yangu? Unastahili wokovu wa milele ikiwa utautii. Hiyo ni ahadi isiyo na kifani ya Mungu Mwenyezi. Mwisho wa ujumbe wa swali, je, Yesu alitoa ujumbe wa Eliya? Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, kitabu cha Uinjilisti 12,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista 16,000. Neno alifanyika mwili, uungu Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na vitabu pacha vingine vinavyoendana na hiki ni Mbingu Zilishuka Chini volume 1 na volume 2. Cha kwanza kinahusu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili ni juu ya uungu, shilingi 21,000 21 kila kimoja. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya Mwamba Huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe.
Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 490 na nadhani 493. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.